Ai chelelo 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 che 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 chelumba chelelo.
Last time nakumbuka tulizungumza kwamba mwamko wa series Tanzania umekuwa ni mkubwa kuliko mwamko wa feature films, na maanisha filamu moja ile ya lisaa dakika 2 dakika, I mean lisaa na dakika 30, masaa 2, masaa 3, umekuwa ni mchache kuliko series, na hata filmmakers mbalimbali wamekuwa wakiamini kwamba series ndio kitu ambacho kinawafanya wao wanakuwa na engagement kubwa ya watu hata kwenye mitandao ambayo wao huwa wanaitumia kupata fedha kupitia hizo series zao kama YouTube. Na also wewe tayari utakuwa umeshaiona tamthilia hii ambayo inaruka inaitwa Muuza Maji. Of course ni ya mshikaji mmoja anaitwa Panjuani kutoka Panju Gang ama watu ambao sasa hivi kila mtu mwenye series yake naona wanatumia jina brand ama gang. Sijui kuna siri gani kati ya series na jina la gang ama brand. So Panjuani na hii series yake ya Muuza Maji of course imeiteka hisia za watu wengi, na ukiangalia hata katika upande mzima wa viewers laki laki zinasoma. Ikisoma laki kwenye viewers basi ujue kuna watu ambao wanafuatilia. Nikawa nafuatilia jinsi shape ya story ilivyo, filamu the way ilivyotengenezwa, wahusika, it was good kwa uchache, sio sana. Nasema hivyo kwa sababu ili series iwe vizuri, mara nyingi watu wanaangalia katika upande mzima wa story, lakini pia upande mzima wa wahusika na upande mzima wa shape ya tamthilia. Wengi huwa wanashuti bila kuzingatia shape ya tamthilia, yaani watu wanashuti mfumo wa filamu lakini wanautengenezea kwa mfumo wa tamthilia, na hizi ni tamthilia ambazo huwa zinashutiwa mfano kama hizi Dunia, Ndoa, zipo nyingi sana za YouTube, lakini kwa nafasi nyingine na kwa muda mwingine nitakuja kuzungumzia series nyingine pia, lakini leo tuko na hii ya Muuza Maji ambayo ukifuatilia story inamuhusu huyu jamaa Panju ambaye amepanga kwa Bikauye. Bikauye ambaye ana mjukuu wake, mjukuu wake huyu anaitwa jina limenitoka kidogo, lakini na mtoto wake ni Kipara. So Kipara ambaye ni mtoto wa Bikauye, and then pia kuna mjukuu. Huyu mjukuu anaitwa Zoya. Yeah, jina lake ni Zoya. So Zoya anaishi kwa bibi yake, lakini bibi yake anamtengenezea mazingira ya kwamba ya kuamini Panju ambaye ni mpenzi wake na Zoya sio mtu sahihi, inabidi atafute mwanaume sahihi mwenye fedha ambaye anaweza kuwalisha vizuri. Tukumbuke Panju alikuwa anapeleka maharage robo, Bikauye mwenyewe alikuwa hapendi, mwanaume gani huyu anauza maji, atakupa nini, fedha ataitoa wapi? So Zoya akaonekana akaja kufall kwa penzi la kijana ambaye kijana huyu ni mpangaji mpya wa Bikauye ambaye yeye anakuja kuchukua nyumba anapanga bila kujua kwamba kijana huyu ambaye anaonekana ana fedha amekuja kupanga nyumba nzima, yeye ni kibenteni, analelewa na mama, so mdada mama ambaye pia na mtoto wake, mama mwenye fedha, so amemchukulia nyumba nzima. Lakini pia huyo mama ni mtawala, anamtawala mwanaume kwa sababu anajua mwanaume hana kazi, yeye ndio anamtengenezea mazingira ya kuishi mjini. So nikaja kufuatilia kwa undani zaidi kufahamu structure nzima ya story imekaaje. Ukija kuangalia story yao imekaa kawaida, niseme imekaa kawaida, yaani sio story ambayo inapanda shuka. Of course kuna wahusika ambao wanaitengeneza story kuwa imenyooka and then wanapotea kwa muda mrefu. Mfano mdogo yule binti ambaye ni tajiri ambaye tukaonyeshwa kwamba yeye alikuwa ana mpenzi wake yule mshikaji ambaye naye pia analelewa, and then yule binti akawa ametoweka. Kuna kipindi fulani wakasema kwamba Panju alimwambia Kipara kwamba yule binti amesafiri, amekwenda India, ameenda India kwa baba yake kwa sababu anaumwa. Lakini tukumbuke kwenye mazungumzo ya Panju na yule binti baba yake alikuwa anatoka sehemu anakuja pale kwa binti yake, and then yule binti akamuomba Panju kwamba baba yangu mimi anakuja kwa sababu anaumwa, nataka wewe ndio muaminishe kwamba wewe ndiye mpenzi wangu. So kuna mkanganyiko wa story baina ya story writers pengine na madirector, labda wao walikuwa wameandaa kitu kiende katika design fulani, lakini imekuwa tofauti.
baina ya story writer na director pengine ama producer mwenyewe. Kwa hiyo kuna mkanganyiko, kuna watu ambao wanaonekana wapo and then wanapotea bila kuwa na taarifa ambayo inakubalika na watu wote. Yaani unakuta kuna episode fulani mtu huyu anapotea kwa sababu hii, and then huku kwingine unaambiwa kapotea au haonekani kwenye episode kwa muda mrefu kwa sababu fulani. So hicho ni kitu ambacho natakiwa wenyewe wakirekebishe. Naamini Panjuani ni msanii ambaye chipukizi amechipukia. Of course tunampa kongole kwa kile ambacho anakifanya ni kikubwa, lakini pia wawe makini katika uandishi wa story yao. Of course mashabiki ni wengi wanaifuatilia, so ili ufanye vizuri na mashabiki waendelee kuwafuatilia, basi usiwakwaze mashabiki kwa kujiuliza maswali mengi. Mbona mtu fulani haonekani sana? Mbona episode hii tulimuona huyu mtu anafanya hivi, lakini sasa hivi mbona hatumuoni tena? So hicho kitu ukiweza kukiondoa kwenye fikra za mashabiki wako, of course lazima upate kitu kizuri na mashabiki waendelee kukufuatilia kwenye zile kazi zako ambazo unazifanya. Lakini pia tuwekene sawa, msanii unapokuwa upo kwenye game alafu ukaijua game, haina maana kwamba wewe ni msanii mzuri kwenye game. Msanii ambaye umeingia kwenye game na ukajua connections za game ziko vipi, haina maana wewe ni msanii mzuri unaweza kudumu kwenye game na kuwa ni msanii ambaye anakuja kufanya mapinduzi kwenye game. Nieleweke hapa. Kumekuwa na wasanii wengi sasa hivi ambao wanaigiza filamu zao, lakini pia series kwenye YouTube channel zao. Haina maana wewe basi utakuwa ni msanii mzuri kama series yako itakuwa inafanya vizuri YouTube. Sisi tunaeleweka hapo. Watu wanaofanya filamu kwa uzuri pengine wanaweza kuwa na engagement ndogo ya watu ambao wanawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao sasa hivi ni waseme kama wanajiita kamati ya fitina, kwamba wao wamejitengenezea tabaka lao kwamba wao ni wako juu and then kuna watu wako chini. So kivyovyote hata kama wao wakifanya kibaya, ila tayari washajitengenezea njia kwamba wao ni wa juu tu. Kuna watu wako chini wanafanya vitu vizuri, lakini wana tabaka lao kwamba wao wenyewe washaamini kwamba sisi ni wa chini, walio juu wako juu na sisi wa chini tutabaki kwa chini. Hichi kitu hakiwezi kufanya upande mzima wa filamu ama series katika soko la YouTube kutakuwa hakuna maendeleo. Yaani wale wale ambao tumewazoea watakuwa wanapata nafasi ya kufanya vizuri kila siku kila siku, lakini wale ambao wapya watakuwa hawapei nafasi. Yaani tunarudi huku ambapo watu walikuwa wamekimbia kwenye masoko ya television kwamba watu wanalalamika kwamba huku kuna watu zao na nini, so tukimbilie YouTube. Afu YouTube pia kuna watu ambao tayari washajitengenezea ukubwa wao, so watu waache, kuna nafasi ya kubadilika. Panjuani na series ya Muuzamaji iko vizuri, kwa hiyo kama una nafasi ya kuifuatilia ifuatilie mwanzo mpaka mwisho, ni nzuri, utajifunza vitu vingi.